All the way from MVC, the Magic Voice Crew, kwa mara nyingine tena katika bonge la dude, katika bonge la kazi hii wanaita Jini Mahaba kutoka MVC. Ni kupitia 0762521217, naamini kwamba unanipata vyema zaidi. Karibu sasa katika episodi ya 4 baada ya kumaliza episodi ya 3 katika picha hii wanaita Jini Mahaba na The Untouchable. Yeah, tunafika pale Kariakoo ya Agre na Masasi katika kila siku ya Jumanne ili uweze kujipatia vigongo vikali vikali jumla na reja reja kutoka katika ofisi bomba ya Vasco DJ MVC. Haya, basi karibu tena katika mfululizo mzima wa burudani. Hapa inakuja kama ifuatavyo. Aha.
कि हाथ
Ambia baba, kila mara umesema kwamba mkono mmoja una vidole vitano na haviko sawa, lakini kama vikiungana vikutengeneza ngumi kali kweli kweli.
प्रतीक ने जो माफ कर दी परिवार
Akaambia si rahisi kama unavyofikiria wewe, si rahisi kama unavyofikiria wewe.
फल
Kidonda kilichosababishwa miaka 20 iliyopita hakiwezi kupona kirahisi namna hii, jambo ambalo lilifanya Pratik. Mara ghafla anakuja Rocky, anasema babu,
लोग उस शैतान की बेटी की तो बात
mnazungumza kuhusiana na yule shetani
क्या थी वो?
anaitwa nani?
भूतनी प्रेतनी तो सुना था।
Anaitwa nani huyu?
डायन, चुड़ैल,
Diane, mchawi, mzimu au pishachini.
पिशाचिनी।
Mnamzungumzia yule vampire pishachini. Hapo sasa ndo anakuja kuharibu Rocky. Maki ndo yule yule ambaye alikuwa akimzungumzia pishachini.
वो अभी अभी नींद से उठे,
Ndo kwanza nimeamka.
अभी उठे।
Sasa hivi tu nimeamka na hakukuwa na maji ya kunywa chumbani kwangu.
मेरे में भी नहीं था।
Ko msiwe na wasiwasi.
कोई बात नहीं, अब
Ngoja nikachukue maji yangu jikoni. Naye kuja na habari zake za ajabu ajabu. Wakati huo babu alikuwa na mawazo kweli. Miaka 20 imepita. Alafu Pratik ile aliyemuiba Pishachini anawaita waende katika ndoa ya mtoto wake wanamuita Nikita. Sasa mzee anakumbuka miaka 20 iliyopita.
100 साल
Anasema uwe mkubwa basi Rocky.
Cross कर लूं, इसके बाद सोच सकता हूं।
Anasema msubiri kwanza. Kuna jambo moja ambalo nafikiria.
घर पे
Tatizo lako unapenda masiara wakati wote.
किन्हीं वर्ड से सबको इतना प्रॉब्लम क्यों है?
Hivi mnafahamu sisi hatuna shida yoyote na yule mchawi.
नहीं आता। क्यों बनाना
Kwanza wakati anatokea sisi hata hatukuwepo, hatukuwa tunajitambua.
उसे देखा है पिशाचनी को?
Akaambia lakini wazazi wetu walimuona mchawi huyo. Akaambia wewe hakuna jini la aina yote ile.
नागिन
Yaani uniambie kwamba eti kamera za kawanyoka.
करना बंद कर।
Akaambia acha kuzungumza kitu ambacho kifahamu.
से आपने ही निकाला है।
Kaka Sanchit, mada umeleta wewe.
बेटे सब
Na kwangu mimi sifahamu maana halisi ya jini.
क्यों लेना? मना कर दो तुम सब।
नहीं, रॉकी भैया जी से मिलना है ना।
Basi kama vipi tusiende? Akaambia hapana jamani, kwani tusiende? Ni lazima tuende tukakutana na Nikita.
और हम ही नहीं के बड़े भी उन्हें बहुत मिस करते हैं।
Unajua hata wazazi wetu watakuwa wamemkumbuka sana Pratik.
शिखा दीदी को भी।
Nasema kweli, nafikiri hata tukienda katika ndoa hiyo na Saki atapata mchumba huko huko. Kumbe Sakita bado hajaolewa, lakini anaenda kuolewa kule ni Nikita.
को उसी की टाइप की मिल जाए।
Akaambia sio hivyo tu, hata Rocky anaweza akakutana na binti wakali huko. Wanapaitaje? Wanapaita Cheil. Yaani kiukweli nimefurahi kweli nikifika katika mabonde yale, milima na mabonde ya Cheil.
चाची ऐसे कोई बैंगलोर, दिल्ली, मुंबई
Mimi nilifikiri labda wanakaa Bangalore, Delhi au Mumbai, lakini wanakaa kijijini Cheil.
Type
Huko siwezi nikapata type yangu, lakini naweza nikampata mmoja eti.
मिल सकती है। प्रदेश में
Naweza nikampata hata mgeni ambaye amekuja kufanya utalii katika milima ya Cheil.
से New York,
Mwanamke kutoka New York au Paris au London.
London,
Jamaa anawaza labda akienda huko Chile atapata mtalii mmoja kutoka London ama Paris. Na moja kwa moja picha yetu inatuchukua inatupeleka katika jiji kubwa sana huku ni London. Halo, si mchezo. Jamaa anawaza kwamba iko siku ambayo atakuja kupata mwanamke mzuri sana kutoka London. Jinsi alivyo sharobaro, basi anataka binti awe
जो स्टाइल में मुझे छोड़ दे मुखड़े काला काला
Slay Queen nini, mambo yanakuwa safi. Anasema mwanamke ambaye ngozi yake haihitaji udambwi udambwi mwingi, Ngozi yake ni harisi. Huyo ndo mwanamke ambaye anamfaa Rocky. Na kweli huku tunakutana na binti mrembo.
सारी से भया
Tutamfahamu anaitwa nani? Kama mimi sipendi wanawake wale ambao wanavaa kitraditional, kizamani zamani, nataka avae kijanja. Ai, ni mtu wa mastaili nini? Wakati tunaonyesha ni bonge la binti, yani mcute kweli kweli.
Serial की बहू की तरह सुबह शाम भजन आरती।
Mimi sitaki kama mabinti wa siku hizi, mabinti wa ajabu ajabu, kina Sanki wanacheka kweli kweli. Huku London kuna mwanamke mmoja ambaye amekuja kufanya tambiko. Nafahamu ni kawaida ya Wahindi. Hii ni kama hitima kwao. Kwa yuko hapa anawakumbuka baadhi ya watu muhimu ambao walikuwa katika maisha yake. Pembeni kama kawaida, wazungu walikuwa wanamtazama.
I don't know.
Anafanya nini huyo? Akamwambia hata sifahamu.
Hey, what you do?
Wewe unafanya nini hapo?
आज मेरे पेरेंट्स की बरसी।
Akaambia leo ni siku ambayo
It's my parents and grandfather's death anniversary.
ni kumbukumbu ya kifo cha wazazi wangu, babu yangu, bibi yangu pia. Kwa hapa ni kama vile nawapa heshima.
भी हम
Upande wa pili jina lake atakuwa anaitwa Kaira Saira. Huku upande wa pili anaitwa Pavitra. Huyu binti anaitwa Pavitra. Aliitwa huyu ni anti yake huko London. Tuko sambamba. Sasa ukitazama kwa makini familia yake ndio ilikuwa ni ile familia ya Pandit Ji. Kwa hiyo alishaga poteza maisha, inawezekana Pishachini tayari alishachukua maisha yao. Pishachini anasema mama, baba pamoja na babu.
पापा, I hope आप लोग जहां पर भी हो
Nafikiri wananisikia huko huko waliko. Ni miaka mingi imepita, wamepoteza maisha, lakini nawakumbuka sana.
बहुत मिस करते होंगे।
Nafikiri watakuwa wanakukumbuka wewe pia.
जिंदा होती
Natamani hata dada angekuwa hai.
होते
Natamani shemeji yangu angekuwa hai pia.
कि उनकी छोटी सी पवित्रा
Wangemwona Pavitra jinsi alivyokuwa.
है।
Alikuwa ni mdogo sana, lakini hivi sasa amekuwa.
अगर
Kama lakini yote ilisababishwa na wewe anti.
तो आज पता नहीं मैं कहाँ ठोकर खा रही होती। होती
Unajua mimi siwafahamu. Ni muda mrefu sana sijapata kuwaona. Lakini nakushukuru sana kwa sababu umenilea.
जा रही है, यही सोचकर मेरा दिल घबरा रहा है।
Akamwambia unafahamu unarudi India.
मासी आ रही हूँ।
Ili jambo linanipatia wasiwasi. Aka mimi sielekei Bareilly na naelekea Chail.
वो बहुत।
Na nimesikia kwamba huko Chail ni sehemu nzuri sana. Sasa huko Chail ndiko ambako anapatikana mzee mzima ambao walimuita Pratik na mke wake Amrita. Wazazi wake Pavitra walifia katika nchi katika jimbo moja ambalo waliita Bareilly.
बाबूजी से बात हो।
Umeona, lakini yeye haelekei huko, maana hata anti anaogopa. Hiyo sehemu ni ajabu kweli. Sasa huko wanatoa taarifa kwamba tunakuja huko muda si muda, kwa sababu familia imekubali, kwa hiyo tunakuja Chail. Familia nzima ya Rocky wamekubali. Sasa huko anaambiwa bara wanakuja.
वो कर दिया है।
Yaani tumefanya kama ulivyotuagiza. Kumbe Pishachini anaishi na watu hao. Je, hujafurahi?
बोल क्यों नहीं रही हो तुम?
Tafadhali naomba useme lolote lile. Pishachini amewaagiza watu hao waweze kuita familia yao wao wenyewe. Pishachini anataka kulipa kisasi. Ehe, naomba Sara fungua lile blanketi hayupo. Asante. Sasa itakuwaje maskini ya Mungu? Ghafla anasikia kicheko. Alafu kama kawaida, ehe, huyo anamuita Pishachini pale pale mzee anapenya. Alo. Hapo sasa.
आखिर वो दिन आ ही गया।
Sasa mwisho wa siku ile siku imefika.
एक साथ
Familia yenu yote itakusanyika hapa. Inamaanisha nitawaona tena baada ya miaka 20 kupita. Leo nitawaona tena kwa mara nyingine tena. Chill, ninakuja. Sasa binti anaaga anaelekea simu hiyo wanaita Chill.
Here I come.
Uzuri wa Chill nami vile vile nakuja. Akaambia sasa
तुम्हारा इंतजार कर।
nafikiri wageni wangu watafika si muda. Ninawasubiri kwa hamu kweli kweli. Binti anacheka kinyama. Anawasubiri wageni wake waweze kuingia pale Chail. Basi hatimaye upande wa pili akaambia usielekee Bareilly hata siku moja.
Bareilly नहीं जाएगी तू।
नहीं जाऊंगी।
Akaambia sitaenda. Kwa huko Bareilly ndiko ambako kifo cha Pandit Ji, mama baba kiliweza tokea.
अब भी।
Haipaswi Pavitra aelekee huko pia. Yeye akasema kwamba ataelekea Chail. Chail ndiko aliko bibie Pishachini pia.
भूल गए कि 20 साल पहले क्या हुआ था।
Hivi nyinyi mmesahau kitu ambacho kilitokea miaka 20 iliyopita?
आज भी
Naamini kwamba bado hamjasahau, na yule mchawi bado yupo.
बाबूजी, Pishachini को किसी तांत्रिक
Akama lakini Pratik amesema kwamba yule mchawi tayari walishagamzika. Huwa simwamini Pratik.
जब हम सबसे याद
Hivi unakumbuka ile siku tulielezwa kabisa kwamba haipaswi tuweze mfungulia Pishachini, lakini yeye alifanya nini?
है बाबूजी,
Yaani sisi sote mwisho wa siku tumekuja kujuta juu ya makosa ambayo alikuja kuyafanya Pratik.
टूटे हुए राजपूत परिवार को जोड़ने का, पिछड़े भाई से मिलाने,
Anasema lakini baada ya miaka 20 tutaungana, tutakuwa kitu kimoja na Pratik. Nafikiri Pratik ameshafahamu kosa lake, na yawezekana amekuita huko ili aweze kutubia dhambi zake.
पता नहीं वहां जाके कहीं कोई अपशकुन।
जब प्रतीक
Sidhani kama kunakuwa kuna kosa lolote kule.
काला अध्याय
Akaambia ndio.
फैसला
Naamini kwamba Pratik hahusiani na Pishachini.
शुभ है शुभ पता ने हम बता
Akaambia sasa kabla hatujaenda ni lazima tuweze kagua, tujue kama huko tunakwenda kuna usalama ama hakuna usalama. Na tunakagua vipi?
ये दिया अपने आप
Anasema hapa nimeleta dia.
फूल
Kama dia hii ikizima na maua haya yakageuka yakaingia katika rangi nyeusi yakaungua, basi itaonyesha kabisa kwamba huko tunakoelekea hakuna wema na hatutaenda.
हमारे हनुमते Rudra.
Maombi yalianza mara moja iwezekanavyo, ili uweze tazama kama moto huu ukizima basi hawataelekea huko Chile, lakini kama moto huko vile vile haukuzima basi wataelekea Chile na njia yao itakuwa ni salama kweli. Baada ya kupiga maombi ule moto bado unaendelea waka, hata yale maua hayakuungua. Kwa hii inamaanisha kwamba huko wanakoelekea kuna usalama. Ndivyo jinsi walivyoamini. Aha, kweli alitazama ule moto bado unawaka, akaambia hii inamaanisha kwamba Pratik alikuwa sahihi, si ndio?
इस के साथ नहीं है,
Yule Pishachini hayupo wala haishi naye.
वरना होता,
Angekuwa anaishi na Pishachini inamaanisha kwamba moto ungezima, lakini maua haya yangegeuka rangi pia.
भस्म हो चुके होते।
बाबूजी अब हमारा
Nafikiri kwamba inapaswa tukubali mwaliko wa Pratik.
पता स्वीकार।
Wakashauriana kwamba wakubaliane na mwaliko wa Pratik, lakini kule ambako anakaa Pratik tayari tulishaweza kuona kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Mzee alikubali, kwa kila mmoja amekubali, mzee amekubali pia, wataenda kwa Pratik, maskini ya Mungu. Lakini Pratik anamilikiwa na Pishachini. Walikubali ule mwaliko. Ni nini sasa ambacho kinaenda jili, nini ambacho kinaenda fuata? Tuungane katika episode marafuata ili tujue nini ambacho kinaenda jili katika picha wanaita Jini Mahaba na The Untouchable Dulay DJ.